Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya majira haya, kumfundisha kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu yako takatifu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Unaweza kumpigia Bwana Yesu tu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Wanaweza wakaketi. Kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa tatu. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa tatu. Ikiwa leo ni siku ya kwanza kwenye wiki hili ambalo tutakuwa tuna ibada hapa leo na siku ile ya Ijumaa, tutakuwa tuna kichwa cha somo kinachosema mahusiano yaliyopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwenye mafanikio ya mwanadamu. Mahusiano yaliyopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwenye mafanikio ya mwanadamu. Unaweza ukanisaidia kumwambia jirani yako mahusiano yaliyopo. Mwambie tena, mahusiano yaliyopo kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwenye mafanikio ya mwanadamu. Kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza na ule mstari wa tatu. Neno la Mungu linasema, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika mazingira kweli. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Lakini pia kitabu hicho hicho cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza na ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mistari ambayo naamini inafahamika sana, na natamani niongelee kwa uchache sana, alafu pale baadaye tupate muda wa kuomba kwa dakika chache. Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Biblia inatuonyesha hapa kwamba maneno ambayo mzee Gayo alikuwa anaambiwa, na anasema, ukianza ule mstari wa kwanza, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Alafu anamuelekeza kuhusu habari ya afya aliyokuwa nayo, na inawezekana Gayo kulingana na uzee aliyokuwa nao alikuwa ameanza kupitia changamoto za kiafya. Na kwa ule mstari wa pili anasema, mpenzi ambaye ni Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote ambayo unayafanya na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini alikuwa anajaribu kumfundisha kuhusu habari ya kufanikiwa na kuwa na afya njema kama vile roho yako inavyofanikiwa au kama vile roho yako ilivyo na afya njema? Kwa sababu alikuwa anafahamu kitu kimoja: mafanikio yoyote yale ambayo yanatokea kwenye maisha ya mtu, kwenye mazingira ya kimwili, chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapomwona mtu anaumwa kwenye mazingira ya kimwili, maana yake kuna mashambulizi fulani ambayo yametokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Unapomwona mtu anapitia changamoto fulani kwenye mazingira ya kimwili, maana yake kuna tatizo fulani lipo kwenye ulimwengu wa kiroho. Na akamwelekeza kwamba kwenye sehemu nyingine ya ulimwengu wa kiroho inaelezea mafanikio ya mtu kwenye maisha yake. Ndipo anamwambia kwamba mpenzi, ninaomba ufanikiwe na uwe na afya njema kama vile roho yako inavyofanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Maana yake jambo la kwanza, roho ya kila mwanadamu anayeishi kwenye hii dunia, roho yake ni successfully, ni roho ambayo imejaa na mafanikio, imejaa na afya, imejaa na amani, imejaa na furaha, imejaa na mema. Lakini tatizo linapokuja ni kuiconvert au kuibadilisha au kubadilisha mafanikio yaliyokaa kwenye ulimwengu wa kiroho wa maisha ya mtu yaje yatokee kwenye ulimwengu wa kimwili wa maisha ya mtu. Mtu anayekuwa anaishi leo kwenye haya mazingira anaweza akawa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kunaelezea kwamba ni mtu mwenye afya au Mungu amempa uhai na afya njema kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini mwilini anaweza akawa na changamoto za magonjwa au ana shida mbalimbali. Kuna mwingine ambaye anaweza akawa anapitia kwenye hali fulani ya umaskini sana, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kuna maisha ambayo Mungu amemwandikia ya mafanikio kwenye ulimwengu wa kiroho, ambayo kazi ambayo Mungu anampa huyu mwanadamu, anamwambia mpenzi, ninaomba ufanikiwe na uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaposema kwamba mpenzi ninaomba, manake anamwambia kwa unyenyekevu, akiwa anamuelekeza kwamba kuna kitu fulani cha ziada ambacho anapaswa kuweza kukifanya ili kuweza kubadilisha hali fulani ambayo ya maisha anaitarajia itokee kwenye maisha yake, ambayo amekuwa akidream siku zote, ili iweze kutokea kwenye mazingira ya kimwili. Ndio maana kila mmoja ambaye unamuona, no matter jinsi ambavyo unamuona yupoje na ametokea kwenye familia gani, lakini Biblia ambayo ninaisoma wakati wote ni Biblia ambayo inaonyesha kila mwanadamu ambaye anaishi kwenye ulimwengu ni mwanadamu ambaye roho yake imejawa na mafanikio, roho yake imejawa na amani, roho yake imejawa na furaha, roho yake imejawa na ushindi, roho yake imejawa na uweza na nguvu za Mungu. Kinachokuja kutokea ni kwamba shetani huwa anaharibu mahusiano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anajikuta huku mwilini anaishi maisha ambayo hakuandikiwa na Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho aweze kuyaishi. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye hii dunia wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona muona mtu ana hela ya chakula. Kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa ninaongea naye wakati fulani, akasema siku moja kama ikitokea tumefika mbinguni, kama kuna mambo ambayo itapaswa Mungu atufute machozi, mojawapo ni pale ambapo Mungu anakufunulia kitabu cha maisha ambayo ulipaswa kuyaishi ukiwa duniani, alafu anakuonesha kwamba tangia ukiwa mdogo mpaka umekuwa ukiwa kijana ilibidi uishi maisha ya namna fulani. Alafu unakuta kwenye kitabu chako unasomea udaktari, Mungu aliandika you are an international doctor pale mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unakuta pale mbinguni kwenye kile kitabu cha pale mbinguni Mungu aliandika utakuwa na mke mzuri na mume mzuri. Ndio Mungu anakufunulia kitabu. Sababu Biblia inasema kwamba tutakapofika mbinguni kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini utatoa hesabu? Kwa sababu kuna a certain picture, kuna maisha ambayo kila mwanadamu Mungu amemwandalia kuweza kuyaishi. Sasa wakati Mungu anakuonyesha kwamba wakati ambao ulikuwa unafanya kitu fulani ni wakati ambao ilibidi ufanye kitu fulani, that is a time ambayo watu watalia sana na watastahili kufutwa machozi na Mungu. Wakati ambao ulikuwa unapambana sana kula ugali na maharage, wakati ambao Mungu alikuwa anataka ule pizza na baga au ule pilau. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao Mungu mbinguni aliandika kwamba ataishi kwenye maisha ya ndoa yenye furaha, ndio wakati ambao siku hiyo Mungu anakuonesha na tarehe kabisa, ndio wakati ambao mliachana na mume wako au na mke wako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu watu wengi wanaoishi kwenye dunia wameamua kuishi kwenye dunia kwa kuto kuchunguza na kujua kama kuna picha ya maisha ambayo Mungu amewapa kuishi ambayo kaihifadhi kwenye ulimwengu wa kiroho wa mtu. Bwana asifiwe sana. Unakuja kwenye Efeso mlango wa 4 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, wala msienende kwa namna ya kuifuatisha dunia hii, wala msiwe watu wa kuifuatisha dunia hii. Anachokimaanisha ni kwamba kuna maisha ya hapa duniani, alafu kuna maisha ambayo Mungu amempa kila mmoja kuyaishi, Ambayo ameandika kwenye kitabu cha maisha ya mtu kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa kazi ambayo Mungu amekupa wakati umezaliwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu mwenye bidii wa kumtafuta na kufanya kazi kwa bidii ili uweze kubadilisha mafanikio au maisha ambayo Mungu ameyaweka rohoni yaweze kutokea mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisaidie kumtazama jirani yako. Mwambie unapoishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii, huo ndio wakati ambao pale mbinguni utakuwa ni wakati wako wa huzuni sana, kwa sababu utagundua watu ambao ulikuwa unawaamini sana hapa duniani na uliokuwa unawatarajia sana hapa duniani, wakati Mungu anakufunulia kitabu anakuonyesha ndio watu ambao walikuwa watamani hata ufanikiwe, lakini wewe uliwaamini sana watu wa dunia hii kuliko kumwamini sana Mungu ambaye alitengeneza dunia hii. Bwana asifiwe sana. Na wakati unatafuta mafanikio ya mahusiano duniani na hauna mahusiano mazuri na Mungu, maana yake unachokitafuta ni machozi na kilio na changamoto. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kabla haujaanza jambo lolote kwenye ulimwengu wa kimwili, hakikisha you are an expert of it kwenye ulimwengu wa kiroho. Yaani uwe umeishabobea kwenye hilo jambo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama kabla hujaanza kufanya biashara au hujaanza kufanya kazi fulani au hujaanza huduma, lazima uwe na maandalizi na mahusiano mazuri na Mungu ambaye atakusaidia kuweza kutunza kile kitu ambacho unatamani kuweza kukianza kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatamani kukufundisha hapa ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo lazima uvifahamu hapa duniani. Naomba nikufunulie kile kitabu cha Mhubiri ili nikuunganishie hii mistari miwili, unaweza kanielewa kwa wepesi. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Biblia inasema kwamba kwa hiyo akawasifu wafu waliokwisha kufa. Wakati nasoma mstari unaweza ukatafakari pamoja na mimi. Biblia inasema kwamba kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa na wenye uhai walio hai bado. Maana yake nini? Kuna wafu ambao wamekufa, alafu kuna wafu ambao hawajafa. Kuna wenye uhai walio hai na kuna wenye uhai ambao hawako hai. Ndio maana Biblia inasema kwamba nikawasifu wafu waliokwisha kufa na wenye uhai walio hai bado. Bwana asifiwe sana. Biblia ilikuwa inajaribu kufundisha, Sulemani alikuwa anajaribu kutumia hekima kuwafundisha watu kwamba kuna maisha ya rohoni na kuna maisha ya mwilini. Kuna watu huku mwilini ni wazima, lakini rohoni wameisha kufa tayari. Kuna watu kule rohoni watu ni wazima na wana mafanikio na wana mema, lakini huku mwilini wameisha kufa tayari. Kwa kuna mtu ambaye mwilini anaishi akiwa mzima kabisa, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni mtu ambaye amekufa tayari. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho kwake tayari hakuna mema wala mafanikio. Na kwa nini rohoni kunakuwa hakuna mema wala mafanikio? Ni kwa sababu kama mtu akiwa anaishi maisha yasiyokuwa matakatifu, maana yake nini? Anaendelea kuziondoa baraka ambazo Mungu alikuwa ameziweka kwenye ulimwengu wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kadri mtu anavyozidi kwenda kwenye long direction, kwenye mazingira ya kimwili, ndivyo jinsi ambavyo yale mema, yale mafanikio ambayo Mungu alimwekea kwenye ulimwengu wa kiroho yanazidi kupotea. Na kwa kadri ambavyo mtu anazidi kukaa rohoni vizuri, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anazidi kuyatoa mema rohoni anayeleta mwilini. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii dunia, lazima ujue kuhusianisha maisha yako ya mwilini na maisha yako ya rohoni. Kuna mambo ambayo yanafanya kazi huku mwilini kabisa, lakini chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Nisaidie kumtazama jirani yako. Natamani nikuelekeze hapa mwanzoni kwa upole na utaratibu, ili nikianza hapo mwishoni ninapomalizia unielewe vizuri. Nisaidie kumwangalia jirani yako. Mwambie Biblia inasema kwamba akawasifu wafu waliokwisha kufa na wenye uhai walio hai bado. Muulize, wewe uko hai au umekufa? Endelea tu kumtazama, kwa sababu anaweza akawa amepaka hata lipstick nzuri, amesuka vizuri, Ameoga kabisa asubuhi, lakini kule rohoni wanamuona hajaoga, wanamuona hana lipstick, wanamuona yupo kwenye sanda, wanamuona amefungwa na minyororo, amezikwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine kwenye Biblia inasema kwamba ana jina la kuwa hai, lakini amekufa. Huku mwilini tunamuita fulani, tunamuona akitembea. Lakini kwa nini ulimwengu wa kiroho unasema kwamba amekufa? Kwa sababu maisha ambayo anayaishi huku mwilini sio maisha ambayo alipaswa kuyaishi wakati huo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi leo maisha ambayo hakutakiwa kuishi kwenye ulimwengu wa kiroho ndiyo mtu ambaye leo ulimwengu wa kiroho unamuita mfu au mtu aliyekufa. The moment ambayo umeenda kufanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu, ndio the moment ambayo ulimwengu wa kiroho unasema kwamba ni mtu mwenye jina la kuwa hai, lakini ameisha kufa tayari. Ndio maana kuna wengine ambao wamekuwa wakiota ndoto hata za mauti. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho unajaribu kumwambia huyu mtu tayari kuna mauti yameshatokea kwenye ulimwengu wako wa kiroho, lakini hajaonekana kwenye ulimwengu wa kimwili, kwa sababu huku kwenye mazingira ya kimwili umekuwa ukiishi maisha ambayo ulimwengu wa kiroho haukuandikiwa kuyaishi. Kwa hiyo automatically ulimwengu wa kiroho haukutambui wala haukufahamu, na inampa Mungu ugumu sana kuweza kutransform mafanikio yake yaweze kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho yaje kwenye ulimwengu wa kimwili. Naomba nikupitishe tena kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, taendelea kunielewa ninavyokupa hii mistari. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 14 na mstari ule wa 15. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Alafu anasema imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Ni mistari ambayo kuna wakati fulani ambao lazima uwe unafanya tafakuri binafsi. Biblia inasema kwamba nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, lakini pia nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kuna mazingira ambayo lazima ujifunze kuchukua ulimwengu wa kiroho alafu ukutanishe na ulimwengu wa kimwili, ndio matokeo yaweze kuonekana kwenye haya maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa ili nielewe vizuri, naomba nikupe maana chache kwenye haya mambo mawili, ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu maana yake ulimwengu wa kiroho na nchi maana yake ulimwengu wa kimwili. Maana yake hapo mwanzo Mungu alitengeneza ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tafsiri ya kibiblia kabisa. Baada ya Mungu kutengeneza hivyo vitu viwili, anakuja anaanza kutufundisha juu ya mahusiano ya hivi vitu viwili ambavyo Mungu mwenyewe alivitengeneza. Unakuja kwenye Zaburi 115 mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa anasema hivyo maana yake nini? Kuna sehemu ya maisha ya hapa duniani ambayo Mungu aliacha mamlaka ya maamuzi kwa mwanadamu, lakini kuna sehemu ya maisha ya ulimwengu wa kiroho ambayo Mungu aliacha maamuzi yaweze kufanyika na mwanadamu yakihusishwa na Mungu. Ndio maana kitu ambacho Mungu huwa anakifanya kwa mwanadamu siku zote, ukiachana na neema ya Mungu, Mungu huwa analeta wazo kwenye maisha ya mtu, alafu mtu analichakata lile wazo, alafu analifanyia maamuzi. Lakini pia shetani naye huwa analeta wazo kwenye maisha ya mtu, alafu mtu analichakata lile wazo, alafu analifanyia maamuzi na kuja linaleta matokeo kwenye mazingira ya kimwili. Kwa hiyo maisha ambayo tunayaishi ni maisha ambayo kuna sehemu ya ulimwengu wa kimwili na sehemu ya ulimwengu wa kiroho. Na sehemu ya ulimwengu wa kimwili kwenye Biblia Wakorintho inasema kwamba nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Sehemu ya ulimwengu wa kimwili maana yake ni kutumia akili. Kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 22.
Neno Mungu nasema kwamba akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate kufahamu. Yalikuwa ni maneno ya malaika Gabriel, amemshukia Danieli, anasema nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu. Sasa unaweza ukajiuliza, Danieli nabii ambaye ni miongoni mwa manabii wakubwa, kuna saa ilifika Danieli akaonekana hana akili. Alafu Mungu akamuhurumia, akaamua mtume malaika Gabriel aende akampe akili ili Danieli apate ufahamu. Na kumbuka Danieli wakati huo alikuwa kwenye mfungo wa siku 21. Ukisoma Danieli mlango wa 10 mstari wa 11 na wa 14, mstari wa 11 mpaka 14, utaona pale neno Mungu anasema kwamba Danieli alikuwa kwenye mfungo wa maombi wa siku 21, na Mungu akamtuma malaika Gabrieli alete majibu ya maombi ambayo Danieli alikuwa anayaomba. Lakini neno Mungu anasema kwamba malaika Gabrieli alipofika kwa Danieli anamwambia kwamba tazama, huyo mfalme wa Uajemi alinipiga vita na kunizuia takribani siku 21 mpaka alipotokea huyo malaika kutoka mbali ambaye ni malaika Mikaeli, akaja akanisaidia nikapata nafasi ya kuja kuleta majibu ya maombi yako. Unaweza ukajiuliza, na Biblia inasema kwamba maombi ya Danieli yalijibiwa tangia siku ya kwanza ya maombi ambayo Danieli alianza kuomba ya mfungo. Kwa hiyo kama Danieli angepata majibu ya maombi yake siku ya kwanza, maana yake ule mfungo wake ulikuwa umeishia siku ya kwanza. Lakini aliendelea kufunga mpaka zimefika siku 21 kwa sababu alikuwa hajapata nini? Majibu. Na tatizo lilikuwa wapi? Tatizo lilikuwa sio kwenye maombi aliyokuwa anayaomba. Tatizo lilikuwa pale juu 9:22. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Ninajua Danieli rohoni umekaa vizuri, you are very powerful kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini huku mwilini viwango vyako vya akili vimezuiwa, ndio maana unashindwa kujua ni kitu gani sahihi cha kuweza kukiombea. Ndio maana kuna watu ambao wanaomba sana lakini hawajawahi kuona majibu ya maombi yao, kwa sababu wanavyoviombea wakati huo hawakutakiwa kuviombea. Sasa ili kujua ambacho inabidi kukiombea kwa majira sahihi, it needs matumizi ya akili, intelligence, knowledge, maarifa. Ndio maana Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. My people, sio kwamba wanaangamizwa kwa sababu they don't pray. Sometimes kuna wakati wanaomba mpaka wanalia. Kuna wakati wanaomba wananena na lugha. Kuna wakati wanaomba sana, lakini kinachofanya washindwe kujibiwa ni kwamba wamekaa vizuri sana kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini hawajajua namna gani ya kuhusianisha ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo there is no interaction between ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho, kwa sababu unapokuja kwenye mahusiano ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili, yanahitaji mtu atumie roho, atumie maombi, lakini pia atumie na akili yake kwenye jambo ambalo analifanya. Ndio maana kwenye chochote ambacho unakiombea kuna majibu au maelekezo sahihi ya namna ya kukiombea hicho kitu kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi anajikuta yupo kwenye addiction kwa miaka mingi sana na ameshindwa kutoka kwenye addiction for a very long time. Anajikuta anafanya masturbation, anajikuta anakunywa pombe sana, anajikuta anafanya vitu fulani ambavyo vimekuwa vinamtesa mara kwa mara, lakini wakati huo kwenye ulimwengu wa kiroho ameandikiwa kuto kufanya hayo mambo, lakini kinachomfanya afanye hayo mambo ni kwa sababu it is na anaweza kawa ni mwimba kwaya, anaweza kawa ni mhubiri. Kinachomfanya afanye hayo mambo sio kwamba haimbi, sio kwamba haombi, lakini akili yake imetiwa giza. Kwa hiyo ataomba sana, lakini kwa sababu akili yake imetiwa giza, atakosa maarifa ya kuweza kumsaidia kuweza kuepuka hilo jambo. Because kwenye kila changamoto, kwenye kila addiction, kwenye kila ukuta au kizuizi, kuna sehemu ya maarifa ambayo inapatikana kwenye neno la Mungu, ambayo Mungu anatamani mtu aielewe, aifahamu, alafu imsaidie kuomba sawa sawa. Unapoona Biblia inasema kwamba tazama watu wangu wanaomba vibaya, sio kwamba watu wanaenda madhabahuni wanamtukana Mungu, wanamwambia Mungu hatukuelewi, Mungu unazengua. No.
Sio kwamba watu wanamtukana Mungu kwa namna kama hiyo, lakini kuna wakati watu wanaenda kuomba mbele za Mungu with the absence of knowledge. Unapoenda kuomba mbele za Mungu ukiwa hauna maarifa, unachokitafuta ni Mungu akuambie unaomba vibaya, kwa sababu kwenye kila prayer point there is a certain understanding that you must have. There is a certain knowledge that you must have for you to pray clearly and well. Kwenye kila prayer point ambayo unayo, ambayo unaiomba muda mrefu sana, kuna sehemu ya maarifa, kuna sehemu ya ujuzi, kuna sehemu ya knowledge ambayo inapatikana kwenye Biblia, ambayo Mungu anataka ujifunze hiyo knowledge ili uingie kuomba sawa sawa. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa anaomba, anasumbuliwa na kitu fulani for a very long time na hajawahi kuona mabadiliko ya hicho kitu mpaka leo. Kuna mtu anaweza akawa anaomba, anaombea wazazi wake for a very long time, lakini baba yake bado hajabadilika, mama yake bado hajabadilika, masomo yake bado hayajabadilika, ujana wake bado upo kwenye changamoto zile zile. Why? Because kuna sehemu fulani ya understanding, kuna sehemu fulani ya maarifa bado hajaifahamu kuhusu kitu ambacho anakiombea. Siku ambayo utafahamu sehemu ya maarifa, ambayo this is a very physical life, ni maisha ya huku mwilini. Ukishafahamu sehemu ya maarifa, itakusaidia wewe kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. This Bible, hii Biblia ipo kwenye ulimwengu wa kimwili. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unapotaka kusoma Biblia hauendi kulala ili roho yako ianze kusoma Biblia kwenye ndoto. No, unapotaka kusoma Biblia unachukua Biblia yako, unakaa pale nyumbani kwako, unaanza kusoma Biblia na unamkaribisha Roho Mtakatifu, nisaidie leo nipate vifungu ndani ambavyo vitanisaidia mimi kuweza kupata understanding mpya kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini vijana wengi wa leo hawajajua the using of this Bible, hawajajua matumizi ya hii Biblia, na wamekuwa wakikesha sana kuomba ili wavuke kwenye changamoto nyingi sana, lakini hawajajua kwamba majibu mengi sana yanapatikana kwenye hii Biblia. They just have a Bible for fun. Wana Biblia kwenye simu just for fun. Wana Biblia wamenunua just for fun, na tu kwamba waonekane ni Wakristo wazuri wenye Biblia, lakini hawajui matumizi sahihi ya hii Biblia. Siku ambayo utajua kuanza kusoma hii Biblia kimkakati, this Bible is a knowledge. Na Mungu alitupa hii Biblia akiwa na maana ya kwamba kwenye chochote ambacho utakipitia kwenye hii dunia, majibu yake yapo mle ndani. Maana that is my word, lile ni neno la kwangu mimi ambalo nililifunua kwa watumishi wangu na nikaliona linafaa kuandikwa ili ujifunze kwenye maisha ya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kinachomfanya mtu awe na mahusiano mazuri kati ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho, Biblia inaongelea kuhusu habari ya maombi, mazungumzo kati ya mtu na Mungu, lakini pia Biblia inaongelea kuhusu habari ya matumizi mazuri ya akili. Na akili ni kitu ambacho shetani amekishambulia sana. Akili ni maarifa, akili ni hekima, akili ni busara, akili ni ufahamu, akili ni ujuzi. Kati ya mambo ambayo shetani kayashambulia sana ni akili. Let me tell you one thing and listen for me very clearly. Kuna watu ambao kwenye haya maisha, sababu somo linasema ujue mahusiano mazuri ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho ili uweze kupata mafanikio kwenye maisha yako. Sasa kuna watu kwenye haya maisha ambao wamefanikiwa kwenye haya maisha because of their prayer life, kwa sababu ya maisha yao ya maombi wamefanikiwa. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hawawezi kuvipata kwa sababu they don't have knowledge, hawana maarifa. Na kuna baadhi ya vifungo ambavyo vitaendelea kuwafunga na kuwasumbua kwa sababu hawana maarifa na ujuzi wa kuweza kutoka kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo atayashinda kwa maombi, lakini kuna baadhi ya mambo hawezi kuyashinda kwa sababu hayo mambo hayataki maombi sana, yanataka akili. Wakati Yusufu amekutana na mke wa Potifa, akuanza kunena mandarabasataya, hakunena. The use of knowledge. Kwenye changamoto kama hii, it doesn't need chants, it doesn't need speaking in tongues, it needs the use of knowledge. Akaamua kukimbia.
Bwana asifiwe sana. That is the use of knowledge. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto na kuna baadhi ya mambo ambayo hayawezi yakaondoka kwenye maisha ya mtu kama mtu asipotumia akili. Na kuna mahusiano ya maombi unaoyaomba ili ufanikiwe, na kuna mahusiano ya matumizi mazuri ya akili zako ili uweze kufanikiwa. Sababu kwenye akili kuna matunda kama yafuatayo. Kuna tunda la ufahamu, kuna tunda la busara, kuna tunda la maarifa, kuna tunda la hekima. Hivyo sio vitu ambavyo vinakaa kwenye maombi, hivyo ni vitu ambavyo vinakaa kwenye intelligence, akili. Kuna watu ambao wamekosa kazi lakini wanaomba sana, lakini tu kwa sababu walikuwa hawana hekima, the misuse of knowledge. Kwa sababu walikuwa hawana busara akakosa kazi. Kwa sababu walikuwa hana busara, huyu binti akashindwa kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu alikuwa hana busara, biashara yake alianzisha ikaishia njiani. Sababu alikuwa hana busara, akajikuta anagombana na wazazi, anagombana na ndugu jamaa na marafiki. Kwa sababu alikuwa, that is a misuse of knowledge. Na maisha ambayo tunaishi hapa duniani yanahitaji akili hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu akili ni kitu ambacho Mungu alikiweka kwa mwanadamu kimsaidie mwanadamu kuweza kuisimamia dunia au ulimwengu wa kimwili vizuri. Kwa hiyo unapofungwa ufahamu wako au akili zako, maana yake nini? Kuna sehemu ya umiliki au ya utawala hautakuwa nayo hapa duniani. Ndio maana mpaka sasa wanaotawala dunia sio waombaji sana, ni watu wanaotumia akili. Matajiri wa kwanza duniani sio waombaji, na hata kanisani wanaweza kawa waombi. Elon Musk, he doesn't know about Bible. Hajui kwamba Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Afahamu hicho kifungu. Lakini wewe ulikifahamu tangu Sunday school, hicho kifungu kimekusaidia nini? Sasa kuna watu hapa wanaweza kaona kama vile na watoa rohoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninachojaribu kukufundisha hapa ni kwamba kuna sehemu ya mafanikio. Unaweza ukafanikiwa hata kama you are not a prayer warrior. Unaweza kabisa ukafanikiwa. Elon Musk amefanikiwa na matajiri wengine wakina Mo mnaowafahamu wamefanikiwa na wengine wengi sana wamefanikiwa because wametumia akili zao vizuri na waliamua kujifunza na waliamua kufanya tafiti nyingi sana ndio wakapata hivyo vitu. Sasa mtu anayefanikiwa kwa kutumia akili peke yake, na kuna mwingine ambaye anafanikiwa kwa kutumia maombi peke yake, the prayer life, maombi yake binafsi yamemsaidia kufanikiwa. Sasa kuna hao watu wawili, ni watu wawili tofauti kabisa. Huyu ambaye alitumia akili kufanikiwa, na yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo vitabakia kuwa kifungo kwenye maisha yake yote, hata kuja kuona breakthrough kwenye hivyo vitu. Atakuwa na fedha sawa, lakini kuna baadhi ya vitu vitakuwa vikimtesa personally. Nyinyi huku nje hamtavijua na mtavifahamu, lakini mtamuona ni mtu aliye na mafanikio makubwa sana, lakini kutakuwa kuna vitu vinavyomtesa sana, kwa sababu maisha hayakamiliki bila mahusiano mazuri kati ya Mungu na mwanadamu. Na mahusiano mazuri kati ya Mungu na mwanadamu ni maombi, prayer life. Bwana asifiwe sana. So kuna watu wanaofanikiwa kwa kutumia akili zao peke yao, kuna watu wanaofanikiwa kutumia maombi peke yao, kuna watu ambao wanafanikiwa kwa kufuata namna ya dunia hii tu, na kuna watu ambao wanafanikiwa kwa kufuata namna ya kiroho tu. Lakini kuna wale ambao wamekaa mwilini vizuri na wamekaa rohoni sawa sawa, wanatumia akili na wanaomba. Those people, they are supernatural people. Watu pekee ambao watakuja kufikia wakati na kutawala dunia ni wakati ambao they know how to balance their intelligence, their knowledge, and they know how to be in the spiritual life. Wanajua namna ya kukaa kwenye ulimwengu wa kiroho. Inapokuja jambo la kuomba, haliwi jambo la kumbembeleza aombe, lakini anakuwa self motivated, anaingia kuomba. Linapokuja jambo la kufanya maamuzi, anatumia akili zake sawasawa, anasimamia biashara zake sawasawa, na anafanya mambo yake sawasawa kwa akili. Anapochukua akili zake, anapochukua na maombi, anayeweka pamoja, evaporation of blessing. Bwana asifiwe sana. Mafanikio yanatokea kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sasa ambacho nimekuja kukufundisha leo ndio hayo mahusiano kati ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Sikana pale mwanzoni ulikuwa hujanielewa.
The interaction between the physical life and the spiritual life. Siku moja nilikuwa nimeenda baharini sehemu moja huko Kigamboni, huwa nakuwa nina maombi yangu ya usiku. Nikawa nimeenda kuna beach moja inaitwa Mikadi Beach. Nikawa nimeenda kule mida ya saa 3 mpaka saa 8 usiku kwa ajili ya kwenda kuomba. Baada ya kufika kule beach, ikawa ninaomba, natembea sana. It was almost like 4 hours. Nimeomba sana sana sana. Baada ya kuomba, baadaye nikaona Roho wa Mungu amenichukua, nilikuwa katika kuomba. Na baadaye akaanza kunitembeza kwenye mataifa tofauti tofauti. Na akawa ananionyesha hili ni taifa fulani, hili ni taifa fulani. Na akawa ananionyesha tu vitu vizuri ambavyo vinapatikana kwenye hayo mataifa. Na baadaye Mungu akaniambia kwamba hivi vitu vyote ambavyo unaviona ni vitu ambavyo mimi Mungu nimeviumba. Na ni vitu vizuri ambavyo vinamfaa kila mmoja ambaye ataishi kwenye hii dunia kwa kunipendeza mimi na kwa kunitafuta mimi. Bwana asifiwe sana. Baada ya kunionyesha hayo mazingira yote, baadaye ndipo Mungu akaja kunifundisha kuhusu habari ya hili somo la matumizi mazuri ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu leo hii kuna watu ambao ni waombaji sana, kana kwamba hawashauriki. Inapokuja swala la ushauri, anasema kwamba yeye anazungumza na Mungu. Mungu amemwambia kwamba anapaswa kufanya kitu fulani na fulani na fulani, na hataki mtu yeyote amuingilie kwenye jambo lake. Mungu kaniambia kitu fulani na kitu fulani inabidi kiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyo Mungu ambaye unasema amekuambia, uwaga pia anatumia watu kuongea na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwaga anatumia watu kuongea na watu. Mungu anaheshimu mwili. Kwa nini Mungu aliamua amtume mwanae wa pekee Yesu mwenye uungu ndani yake afanyike mwili aje ateswe msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu? Kwa nini asingeamua kuzichukua tu dhambi from the spiritual life, azichukue tu aziondoe moja kwa moja? Kwa nini ilibidi avae mwili kwanza? Manake asilimia kubwa ya maisha Mungu anatumia ulimwengu wa kimwili kuachilia baraka kwa watu. Kwa hata mtu akifungwa huku mwilini, hakuna namna ulimwengu wa kiroho unaweza ukamsupport mpaka aamue kujifungua kwenye hicho kifungo na mpaka akijue hicho kifungo. Sababu kuna nguvu katika kujua, knowledge, maarifa. Mungu, hichi ambacho nakipitia kwenye Biblia kimeandikwa wapi na namna ya kutoka ipo vipi? Utaona Mungu anakupitisha kwenye mafunuo na mafundisho, na kuna wakati atakupitisha kwenye hekima za watumishi kadha wa kadha. Utajifunza kwao, utagundua kumbe kwenye hii changamoto iliyonisumbua miaka mingi sana, inapaswa nifanye kitu fulani na fulani na fulani, nafanikiwa, navuka, nashinda. Kwa kuna watu ambao anazania anaheshimu na anaamini kwenye yeye kuongea na Mungu tu, lakini haheshimu kwenye mazungumzo mazuri kati yake yeye na watu wengine. Hathamini kabisa watu wengine, hashauriki kabisa. And sometimes anazania kwamba watu wengine huwa hawazungumzi na huyo Mungu ambaye yeye anazungumza naye. Lakini huyo Mungu ambaye unaongea naye, ambaye unazania kwamba ni Mungu wa kwako peke yako, huwaga pia anaongea na hao watu wengine ambao hautaki kuwasikiliza. So anaweza akawa ni mwana maombi mzuri sana na watu wote wakamtenga, wasimuheshimu wala wasimkubali, na akajihisi yuko mpweke na yuko peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kubaki na Mungu alafu kaamua kuwaacha wanadamu. It's okay, kuna mafundisho anasema kwamba baki na Mungu na usiwasikilize watu. Lakini kwenye haya maisha ambayo unaishi, you must know how to balance. Kwa sababu lazima kwenye haya maisha kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kukuvusha kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kwa hiyo ukisema wewe utabaki na Mungu utawasikiliza watu, sasa wewe ni bora ungekuwa malaika Gabrieli au ungekuwa malaika Mikael. Kwenye haya maisha you cannot be fulfilled and be successful if you decide to be with God only. Kwa sababu hapa duniani hutakuja kumuona Mungu ameshuka hapa duniani kavaa masanda au kavaa nguo kama ya Moab akaongea na wewe. Lakini Mungu ataingia ndani ya Moab, ndani ya Happy, ndani ya yeyote aliyoko hapa, alafu ataanza kuzungumza. Atazungumza vitu kwa ajili ya maisha yako. Sasa unapomkuta mtu kama huyu ambaye anakaa tu peke yake rohoni, ni mtu ambaye rohoni yupo vizuri, lakini amekosa knowledge.
Akijifunza what is knowledge, atajua kumbe knowledge ni kuwa na busara. Knowledge ni kuwa na unyenyekevu. Na kwenye unyenyekevu kuna kuishi na watu vizuri, kuna kuwasikiliza watu na kuwaheshimu watu, alafu kuna kupima vile ambavyo wanavisema kama nivichukue au nisivichukue. You will lack a lot of issues if you stay only in the spiritual life. Na kuna huyu mwingine ambaye ameamua tu kutumia akili peke yake na akaamua kuacha maombi. Sasa huyu ambaye ameamua kutumia akili peke yake atakuwa ni watu wawili tofauti. Huyu mmoja aliyeamua kubaki rohoni peke yake atakuwa na Mungu tu, atakuwa hana watu. Na Mungu ukiwa naye karibu, kuna vitu lazima atakupa. Na huyu ambaye ameamua kukaa tu mwilini atakuwa na watu wengi sana ambao amekuwa associated nao, atakuwa na marafiki wengi sana. Lakini asipoamua pia kukaa na rohoni, atajikuta ana watu wengi lakini hana Mungu. Kwa atajikuta kuna vitu fulani anavipata vinapotea, anavipata vinapotea, anapata watu hawa wanaondoka, anapata watu hawa wanaondoka, anapata akosi watu, lakini watu watakuwa hawakai na kudumu kwenye maisha yake. Lakini mtu ambaye yupo mwilini vizuri na yupo rohoni vizuri atakuwa anapata watu, alafu sio hapati watu tu wa msimu na majira, atakuwa anapata pia watu ambao watakuwa wanadumu wakati wote. Wakati wa shida zake watakuwa pale, wakati wa raha zake watakuwa pale. Wengine ambao wataondoka wataondoka, lakini lazima kutakuwepo na wale ambao watabaki kwenye maisha yake. Why? Kwa sababu watagundua kwamba huyu mtu kuna namna na hekima na unyenyekevu ndani yake, lakini pia ni mtu ambaye anatuombea na ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. A lot of your problems zipo kwenye namna ya kuishi na watu, na zipo kwenye namna, vifungo vingi vipo kwenye namna ambayo haujajua maarifa ya kuyapata kuweza kutoka kwenye hiyo changamoto. Lakini ukitafuta maarifa, hakuna changamoto ambayo itaweza kudumu, kwa sababu kanisa la leo lina imani sana. Nani hapa ambaye haamini kama siku moja atafanikiwa? Ambaye haamini? Ambaye haamini kabisa kama siku moja atafanikiwa? Wangapi hawaamini kama Mungu yupo? You can see? Nyinyi wote mlioko hapa mnaamini siku moja mtakuwa na hela, mtakuwa na nyumba nzuri, mtakuwa na wake wazuri na waume wazuri. Mtakuwa mnakunywa maziwa ya moto usiku na chapati nzuri na pilau. Good life, very fine life. All of you. Hallelujah. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja hapa analiamini na kila mmoja aliyoko hapa anaamini Mungu yupo. So you guys, you have a lot, you have a big faith inside. Mna imani kubwa sana juu ya Mungu. Lakini kuna namna ya kubadilisha unachokiamini ambacho kipo rohoni, kitoke rohoni kije mwilini. And what you lack, haujalack kukaa rohoni. Sababu rohoni uko vizuri, una full packed face, una prayer life iliyotosha, lakini ulichokikosa ni a certain knowledge. Umekosa maarifa ya kuweza kufanya download, kutoa kitu kutoka kule rohoni kiweze kutokea huku mwilini. Maarifa tu ndio umeyakosa. Ndio maana kuna baadhi ya vitu hata kwenye hizi applications za kwenye simu ambazo mnazo, kuna baadhi ya vitu ukitaka kudownload lazima uweze kujifunza namna ya kuweza kuvidownload hivyo vitu, ndio ukishapata maarifa unakidownload kile kitu. Bwana asifiwe sana. Maanake kuna baadhi ya mambo ambayo you need to have a certain knowledge to fulfill the download thing. Yaani wewe uweze kukamilisha kupakua hayo mafanikio na hizo baraka rohoni yatokee mwilini, unahitaji tu knowledge. Kwa hiyo tumekubaliana hapa wote kwamba wote hapa ni wana maombi wazuri na mna imani, ila tumekosa maarifa. Mbona hamkubaliani na hilo? Bwana asifiwe sana. We lack knowledge. Saidia kumtazama jirani yako, mwambie tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Tafuta kujua. Learn. The more you learn, the more you earn. Kwa kadri ambavyo unazidi kujua, unazidi kupata maarifa, ndivyo jinsi ambavyo unazidi kufanikiwa. Na unavyozidi kufanikiwa, endelea kuongeza na viwango vyako vya maombi. Lakini hamsomi Biblia. Hizo Biblia mnakuja nazo hapo mnazipakata rafiki watakatifu wa Mungu, hamna chochote hapo. Hamna kitu. Mnajua tu vifungu vile vya Sunday school. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini kuna baadhi ya vifungu Mungu kwenye Biblia, wakati namalizia, kuna kila changamoto unayopitia kuna namna kwenye Biblia ukisoma unajifunza. Bwana asifiwe sana. Wako wengi ambao walikaa kwenye utumwa miaka mingi sana. Wana wa Israeli walikaa kwenye utumwa miaka 400.
Alafu baadaye unakuja kugundua kwamba ilibidi wakae miaka 430, ilibidi wakae utumwani miaka 400 tu, lakini wakakaa utumwani zaidi ya miaka ambayo ilibidi wakae utumwani. Kilichokuja kukosekana kwao ni knowledge. Knowledge ilikuwa haipo, lakini walijua kwamba we need to walk out from it, lazima tutoke nje ya utumwa. Lakini kilichowafanya wasahau siku ya kutoka kwao ni kwa sababu walikuwa wana walk under a low knowledge, walikosa intelligence. Ukitamani kuona mafanikio kwenye maisha yako, jifunze, learn, find knowledge, uwe mtu wa kutafuta maarifa. Kinachofanya watu hawaji ibadani kwa sababu wameamua kukosa knowledge, na shetani ameamua kuwafanya kwamba wakose knowledge, maarifa. Na hiyo ndio vita kubwa. Sababu unapokuja kanisani unakuja kupata knowledge. Sasa tupo kwenye kizazi ambacho hakiamini ukamilifu wa ibada bila kuombewa na bila maombi. Na wanaweza akasinzia muda wote wa mafundisho, lakini muda wa maombi akawa pale kwa ajili ya kupokea. I receive, I get it. In the realm of the spirit, I take it. It is for me, only for me, prophet. Lakini kwenye mafundisho hiyo shi hakuwepo hapo. Ndio kizazi ambacho tuko nacho, kime lack knowledge. Lakini ukikaa vizuri kwenye maarifa na kujifunza Biblia na kujifunza kutafuta mafundisho ya neno la Mungu, utajifunza vitu vingi sana. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Nilikuwa natamani nikupe msingi leo ili uweze kunielewa vizuri kidogo kama introduction. Na hivyo ni vifungu vya mwanzo vya kukupa introduction. Endelea kuvitafakari. Ijumaa sitavirudia kabisa. Bwana asifiwe sana. Kavitafakari mwenyewe binafsi kwa sehemu yako, endelea kuvifikiria. Tamani unapokuja Ijumaa waalike na watu wengine ili tujifunze. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kufunika macho yako hapo ulipo. Tamani tutaomba maombi machache sana, machache sana. Mwambie Mungu, ninaomba unisamee kama kuna namna yoyote yale ambayo, kuna sehemu yoyote ile ambayo nilienda kwa kutokufuata maarifa yako. Kile kitabu cha Hosea, nitakusomea kitabu cha Hosea mlango ule wa 4 mstari ule wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kwa kumbe tukikataa maarifa, Mungu pia naye anatukataa. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini kuomba kuhusiani na maarifa. Maarifa ni kuwa na kiu ya kusikiliza neno na kusoma neno. Kuwa na kiu ya kujifunza kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amekupa kujifunza kwao. Kuwa na kiu ya kuwasikiliza viongozi wako. Yale ni maarifa. Kuwa na kiu, wakati fulani Biblia inasema kwamba elders, kuwasikiliza wazee na wachungaji na wasimamizi na waangalizi wa kanisa. Kuna baadhi ya mambo ambayo umejikuta umeingia kwenye vifungo kwa sababu tu umekosa maarifa. You lack a certain understanding. Umekaa ukiomba maombi ya manunguniko, unalia, unamnungunikia Mungu. Mbona Mungu sitoki kwenye hii dhambi, kwenye hii changamoto, sitoki kwenye hii shida? Lakini Mungu anaendelea kukuangalia, anaona unavyomjazia tu maombi kwenye store ya mbinguni, lakini hawezi kufanya chochote na maombi yako kwa sababu changamoto yako haihitaji maombi. Inahitaji sehemu fulani ya maarifa ndio uweze kutoka pale. Na wakati ambao Mungu anakuletea maarifa, wewe unayakataa maarifa au unayakimbia maarifa. Na wakati unayakimbia maarifa, ndio wakati ambao shetani anazidi kuongezeka na kuinuka kwenye maisha yako, anaendelea kukuweka kwenye vifungo au changamoto kwenye maisha. Tamani utaomba kwa namna ambayo Roho wa Mungu atakusaidia kuweza kuomba. Na baada ya kuomba hayo maombi, Mwambie Mungu, natamani ukanipe kiu ndani yangu ya kuyapokea maarifa, ya kutafuta maarifa, ya kusikiliza maarifa, ya kukaa kwenye maarifa, ya kuheshimu maarifa ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yangu, ya kudumu kwenye maarifa ambayo anayaachilia kwenye engo ambayo yoyote ambayo unanipitisha kwenye maisha yangu. Unapoomba kiu ya maarifa, the moment you begin to pray kwa ajili ya hilo jambo, ndio wakati ambao Mungu anaanza kukutoa kwenye vifungo ambavyo vilikuwa vinahitaji maarifa ndio uweze kuvuka. Na unapoanza kupokea kiu ya maarifa ndani, kuna mambo ambayo utayagundua kwenye maarifa ambayo yataendelea kukufundisha kwamba kwenye changamoto kama hii lazima ufanye jambo fulani uweze kupata ukombozi au mafanikio au nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwenye sehemu fulani ya maarifa ina uwezo wa kukusaidia kuweza kupiga hatua fulani kwenye maisha yako. Na wakati unaomba maarifa, unamwomba Mungu kusaidia akili yako itiwe nuru tena. Kama shetani aliitia giza ili ushindwe kupokea maelekezo ya Mungu, ushindwe kujua Mungu anasema nini kwenye maisha yako, ndio wakati ambao lazima uingie mbele za Bwana, alafu mwambie Bwana Yesu, natamani kwenye maisha ambayo umenipa uweze kunijaza na maarifa kwenye maisha yangu. Na wakati unayajaza maarifa kwenye maisha yangu, ukazifungue na akili kwenye maisha yangu, ili nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti nisiogope mabaya. Unapopita kwenye changamoto yoyote ile, usiogope mabaya wala changamoto. Unaweza ukaingia kuomba sasa. Tamka maneno mbele za Bwana. Mwambie Yesu Kristo, natamani unijaze na maarifa, unijaze na maarifa, unijaze na maarifa, unijaze na maarifa ndani yangu, unijaze, unijaze na maarifa, unijaze na maarifa, uzifungue akili zangu, uyafungue mawazo yangu, ufungue kutazama kwangu, ufungue kuona kwangu, ufungue kutembea kwangu. Parabakatayabasata marekezeteria mandaria lipokotozimandoria mantaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hivi yote ambayo umejazwa na vifungo vya giza na kila aina ya nila za shetani ambazo zinamfunga ashinde kupata maarifa ya kuweza kumsaidia kwenye maisha yake aweze kuvuka kwenye vifungo fulani, kwenye changamoto fulani. I declare by the power of the Holy Spirit, begin to receive now the knowledge and the power of understanding in the name of the Holy Spirit. Hazorego zapragata seremeneremantaya sikofrataya mandaya serebe hantaya salabahantaya seregezete salababantaya sigomanderegezataya. Ee Bwana, ukafungua akili za wanao hawa wapate kuyafahamu na maarifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukazifungua na akili zao, ukafungua na kutazama kwao, ukafungua na kuangalia kwao katika jina la Yesu Kristo. Makedegezegete seregezata siramamanta sarababakataya sirimenderiamantaya sarababakataya saya shapakata shapakata parabababata. Katika jina la Yesu Kristo, I open the gates of knowledge, the gates of understanding, the gates of understanding in the name of Jesus. Tunayafungua maarifa, tunayafungua maarifa, tunayafungua maarifa, tunayafungua maarifa katika jina la Yesu Kristo. Meketezegete. Funike macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mawazo yangu kama yamefungwa, yametiwa giza, akili yangu kama imetiwa giza, kama imefungwa na madhabahu za giza, madhabahu za kipepo, katika jina la Yesu ninaomba jioni ya leo, Ee Bwana unifungue, uachilie nuru kwenye mawazo yangu, kwenye akili yangu, katika jina la Yesu. Taarifa mbaya ambazo shetani alizijaza ndani yangu ili zinizuie kufikiria sawasawa na mapenzi yako, ninaziondoa taarifa hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka akili mpya, mawazo mapya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akili zetu e Bwana zitakupendeza wewe katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapo jioni ya leo. Ninamwombea nguvu zako na utukufu wako.
Ukamlinde, ukamtunze, ukamfunike na kumwangazia nuru za uso wake. Popote pale ambako Mungu utamweka, mawazo yake hatakuwa mawazo ya kawaida, akili zake hazitakuwa akili za kawaida. Atawaza kama mwana wa kimbingu, atawaza kama mtoto wa Mungu aliye hai, hatawaza kikawaida, hatakuwa na akili za kawaida. Akili zake Bwana zifanane na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mazingira yoyote ambayo watapita, watu watasema, tazama, hata kuwaza kwake ni sawasawa na mwana wa Daudi, hata kufikiria kwake ni sawasawa na mwana wa Daudi, hata kutembea kwake ni sawasawa na mwana wa Daudi. Maana Yesu Kristo utamjaza na mawazo, utamjaza maarifa, utamjaza hekima, utamjaza unyenyekevu, utamjaza na busara, utamjaza na neema na rehema za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.